Habari za asubuhi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tunalo gazeti la Mwananchi, lakini pia tunalo gazeti la Thecitizen. Ninayekuletea uchambuzi wa leo naitwa Tumaini Msowoya Kibiki. Kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi inasema Kaduma, JPM arejeshe nyumba za serikali, asema hiyo ndio njia pekee ya kujisahihisha, ataka aanze yeye kwa kuonyesha mfano. Kaduma huyu mwanasiasa mkongwe wa zamani amtaka JK arejeshe nyumba za serikali. Habari nyingine anasema vyama 9 vyajitoa uchaguzi wa Zanzibar, mafuriko ya wahamishia wa Tanzania 70 Msumbiji, hifadhi ya mbuga kulindwa kijeshi, Yona na Mramba waanza kufanya usafi wa hospitali Dar. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele inasema bilioni 12.3 za Magufuli kujenga mahakama 80. Katika habari hii inasema Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema fedha za bajeti ya maendeleo ya mahakama shilingi 12.3 bilioni zilizotolewa juzi kwa idara hiyo zitawezesha kukamilisha ujenzi wa zaidi ya mahakama za mwanzo 80 za kisasa. Msiwatibu waliopigwa na mazombi bila PF3. Jeshi la polisi Zanzibar limewataka madaktari kuacha kuwahudumia watu wanaokwenda hospitali baada ya kupigwa na kikundi cha watu wasiojulikana cha mazombi bila kuwa na fomu ya matibabu yaani PF3. Kesi ya Nzoa dhidi ya Kova kurindima leo. Hifadhi ya mbuga kulindwa kijeshi. Yona Mramba waanza kufanya usafi hospitali. Nini maana ya kifungo cha nje? Ukitaka ujue maana yake basi pita ununue gazeti la Mwananchi. Mafuriko ya wahamisha 70 Msumbiji. Habari hii inatokea Mtwara. Watanzania wapatao 70 wamelazimika kuvushwa kwenda nchi jirani ya Msumbiji baada ya kuzingirwa na maji katika mto Ruvuma walipokuwa wakiendelea kufanya shughuli zao za kilimo. Mafuriko ya wahamisha 70 Msumbiji. Vyama 9 kutoshiriki uchaguzi Zanzibar. Habari hii imetokea ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Makada kafu wazidi kuibana ZEC. Ukurasa unaofuata wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele inasema serikali kulipa deni la mabilioni, watoto milioni 3 hawasomi shule. Huu ni utafiti. Polisi anasema nilimsikia Kubenea akimwambia DC Kibaka. Ni ushahidi uliotolewa mahakamani. Mrakibu msaidizi wa polisi ACP Dennis Majumba miaka 39 ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kuwa alimsikia polisi akimwambia DC Kibaka. Hili ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mbele, na ligeuza kwa upande wa nyuma wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa 70. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema safari ya Yanga yaibeba Simba. Wakati Yanga wakiondoka kesho kwenda Mauritius katika mchezo wake wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ya Joachim, safari hii inabeba Simba kabla ya mechi baina yao. Habari nyingine inasema ngumi taifa aibu tupu. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hicho ndicho kinachotokea kwa mabondia kulazimika kupokezana vifaa mara wanaposhuka ulingoni katika mashindano ya ngumi ya taifa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Ngumi taifa aibu tupu. Namaliza gazeti la Mwananchi, naweka kando gazeti hili na lichukua gazeti la Thecitizen. Kwenye gazeti hili la Thecitizen, habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inasema serikali yasema shilingi bilioni 12 zilizotolewa kwa ajili ya mahakama sio rushwa. Shilingi bilioni 12 zilizotolewa kwa ajili ya mahakama sio rushwa. Habari nyingine inasema kwa nini mpango wa maendeleo wa miaka 5 umekwama? Ukitaka kujua ni kwa nini, basi usisite kupata nakala ya Thecitizen. Hizi ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Thecitizen ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma inasema Yanga yaenda Mauritius kwa matumaini. Timu ya mpira wa miguu ya Yanga yaenda Mauritius kwa matumaini. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya Yanga katika mazoezi. Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tulikuwa na gazeti la Thecitizen, lakini pia tulikuwa na gazeti la Mwananchi. Usikose kupitia kwenye maeneo ambako wanauza magazeti ukapata nakala yako. Karibu uwe nasi. Nikutakie asubuhi njema. Asante.